Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji ambaye umefanikiwa kuangalia hii video. Kwa majina naitwa Mr. RJ, na kama kawaida nimekuwa nikikuletea video tofauti tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone, masuala ya kamera, masuala tu mengi mengi ambayo yanahusiana na swala zima la production ya video na pamoja na audio. Sasa katika siku ya leo naenda kuzungumzia ni kamera gani ambayo inafaa, ni kamera brand ipi ambayo inafaa. Siku hizi tunaona kabisa kuna kamera nyingi, kuna Sony, kuna Panasonic, kuna Fuji, kuna Nikon, kuna Leica, kuna Hasselblad na kamera zingine huku Tanzania hazitumiki sana. Je, ni kamera ipi inakufaa wewe? Kwa sasa hili swali naweza nikawa ni swali ambalo mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba ni brand ipi ya kamera ambayo inafaa. Na ninavyozungumzia hizi brand hizi za Panasonic, Sony, Nikon, Canon, maana yake nakuwa nazungumzia sana sana kwa hizi hybrid camera. Hybrid camera ni kamera ambazo zinapiga picha pamoja na kurekodi video. Kwa sasa na hizo hybrid camera kuna mirrorless pamoja na nini? Na DSLR. Kwa sasa nitaenda sasa kuzungumzia kwa upana wake ili wewe mwenyewe kama ndo unaenda kununua kamera au unataka kubadilisha kamera yako uweze kupata kitu kwamba ni kwa nini unaweza kupata sababu ya nini unabadilisha nini, unabadilisha kamera yako. Mara nyingi kuna loyalty fulani. Kuna muda juzi juzi hapa watu walikuwa wananadi sana, au kulikuwa ni kama kiki, watu wanatengeneza vibonzo wanawacheka Nikon kwamba watu wanaweza akawa wanapita, kwanza anapita na Sony, mwingine anapita labda na Canon, anapita akida akipita na mtu na Nikon wanamcheka. Kwa sasa kwa mtu anaweza akapata inferiority akajua labda kamera yangu mbaya au vipi. Kwa mtu mwingine anaweza akawa na Fuji akasema Fuji mbona watu wengi hawana. Mtu mwingine anaweza akawa na Panasonic, mbona Panasonic watu wengi hawana. Mtu anaweza akawa na Nikon, mtu anaweza akawa na hiyo Canon, mtu anaweza akawa na nini, mtu anaweza akawa na Sony pia. Kwa sasa au mtu anaweza akawa na Hasselblad. Kwa sasa naenda kuzungumzia sasa ni kipi, yani kipi ni kipi katika hizi kamera. Sasa kila brand ya kamera inakuwa na nini? Inakuwa na teknolojia yake ya namna ya kutengeneza vitu. Kwa hiyo ndo tofauti iliyopo kati ya kampuni moja au brand moja ya kamera na brand nyingine. Mfano Canon wameanza kutengeneza kamera zao siku nyingi, Nikon wametengeneza kamera zao siku nyingi, na Sony wametengeneza kamera zao siku nyingi. Lakini sasa katika swala la teknolojia wametofautiana. Tofauti ambazo zipo kati ya kamera na kamera, kwanza kuanzia nini? Kuanzia muundo. Kuanzia muundo wa kamera, kwa muundo wa Nikon, muundo wa Canon na muundo wa Sony, Panasonic na Fuji vimetofautiana. Kwa hiyo ndo jambo la kwanza. Lakini kitu kingine ambacho kimetofautiana ni vitu vile vya ndani sasa, yani vitu kuanzia nini? Kuanzia namna menu zake zinavyoonekana, yani menu ile kwamba ukiwasha kamera unakutana na video setting unazikuta wapi, setting za picha unazikuta wapi, umeona? Vimetofautiana. Kwa hiyo ukiingia kwenye Panasonic itabidi utumie njia tofauti. Lakini kitu kingine ambacho kinatofautisha ni muundo, kwamba unakuta kama hii hapa juu ina kioo hapa juu, kuna nyingine ina dial hapa, ergonomic, namna ya kuihandle zimetofautiana pia hizo brand zote. Lakini sasa kuna vitu pia vya ndani ambavyo vinahusisha sasa nini, ambavyo vinahusisha labda uwezo wa kurekodi video au uwezo wa kupiga picha. Kwa sasa ndo vitu ambavyo tunapaswa tuviangalie sana sana, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinamata. Kwa upande wa Canon, hawa Canon hawa wanaisifia sana kwamba Canon ina color science nzuri. Color science kwa maana ya kwamba mara nyingi ukishuti image na Canon, yani unaipata ikiwa na rangi nzuri. Ndio kitu ambacho wanaita nini? Color science. Haya, kuna Sony. Sony wanaisifia sana kwa yenyewe Sony na autofocus nzuri, yani na superior autofocus, lakini pia na low light performance nzuri. Umeona? Haya, ukija kwa Nikon nao wana vitu vyao ambavyo watu wanavisema. Kwa sasa hivyo vitu ndio vinafanya baadhi ya watu wapate changamoto. Mimi mwenyewe nilikuwa natumia, nilikuwa mtumiaji wa Canon kama unavyoweza kuona. Baadaye nilikuja kununua Sony.
Kuna muda nilikuwa natumia Nikon, sasa nikawa naona nikawa nateseka balaa, naona mbona kama hii kamera hainipi kile kitu ambacho nilikuwa nakipata kwenye nini? Kwenye Canon. Kwa sasa ndo kitu ambacho watu wengi wanakipitia. Kama ambavyo nimeweza kusema kwamba kila brand ya kamera hivi vitu autofocus, color science pamoja na ergonomic, yani ergonomic manake namna ambavyo imetengenezwa, handling na nini, body lake, whether sealed body, ukubwa wa body na vitu kama hivyo, vyote vimetofautiana. Sasa ukija kuangalia sasa katika uhalisia, lengo la kuwa na kamera ili tupate image nzuri, ili tupate kama ni video tupate video kali. Je, hizo tofauti zote zina matter? Canon wanasifika sifika sana kwamba wana color science nzuri, Sony wana autofocus nzuri. Je, ni kweli kwamba brand ya kamera inaweza kukuamulia unapata matokeo ya namna gani? Kwa hiyo ndio kitu ambacho najaribu kukizungumza ili uweze kunielewa. Kuna mtu mmoja alifanya utafiti. Katika utafiti wake alianza mara ya kwanza akaanza kuuliza watu kwamba ehe, akawa aliuliza maswali kama matatu au manne. Akatafuta watu, walikuwa yani alifanya huo utafiti kwa watu zaidi ya 1000 na akawa anauliza kwamba ehe, what is your favorite camera brand? Kwamba ni brand gani ya kamera wewe unaikubali? Wewe ni Nikon, Canon, Sony, Fuji, Panasonic? Watu wengi walisema Canon kwa sababu Canon inasifika sana. Canon ikafuata Sony, ikafuata Nikon hivyo. Kwa hiyo zikajipanga hivyo. Kwa watu wengi waliipigia kura Canon. Umeona? Ikaja kitu kingine akafanya, akapiga picha 4 tofauti na kila picha akailabel kwamba hii ni picha ya Canon, hii ni picha ya Sony, hii ni picha ya Fuji, hii ni picha ya Nikon, zote akawa amezilabel hivyo. Bado tena Canon ikafanyaje? Ikashinda. Kwamba Canon watu wakawa wanasema picha ya Canon ni nini? Ni kali kuliko za brand zingine zote. Akaja akafanya sasa blind test nyingine ya tatu. Akachukua zile picha zikiwa hazina lebo. Umeona? Si kila mtu ashadhihirisha kabisa kwamba bwana mimi napenda picha ya nini ya Nikon. Mwingine amesema kabisa mimi napenda picha ya Canon. Mwingine amesema mimi napenda picha ya Sony. Kwa pasenti zao. Kwa mara kwenye kuchagua kwamba kamera brand ipi ni watu Canon iliwini ikifuatiwa na zingine. Wakaja tena kwenye picha zilizopigwa sehemu moja hiyo hiyo, lakini kwa kamera alikuwa anaweka kwenye tripod, anapiga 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 anapiga. Kwa katika lighting condition, katika situation au katika hali ya ambayo ni moja na picha ya aina moja. Kwa watu wakapiga kura kama walivyopiga mwanzo. Kwa maana yake ikadhihirisha kwamba watu kulikuwa na consistency ya matokeo kwa jaribio la kwanza na jaribio la pili. Akaja akafanya jaribio la tatu ambalo ndio nimesema blind test. Akachukua zile picha hakuzilabel sasa, kwa hiyo akapitisha kwa wale wale watu. Matokeo alivyotoka watu Sony, yani picha ya Sony ilishinda. Sisi tumeelewa na picha ya Sony ilishinda. Sasa hiyo inamaanisha nini? Mara ya kwanza yani na ilishinda kwa zaidi ya 70%. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini mara ya kwanza watu walikuwa wanaipigia kura Canon? Hata kwenye jaribio la pili la picha kabisa mtu anaiona, watu walipigia kura Canon. Kwa sasa utagundua kwamba kuna kitu kinaitwa brand loyalty. Yaani mtu anaaminishwa kwenye akili yake kwamba brand fulani ndio ina picha nzuri. Hicho kitu ndio kinatu affect wengi. Kwa sasa kwenye ile jaribio la tatu lile ambalo waliwapa tu picha, kwa nini ilishinda Sony? Kwa it means kwa sababu mtu sasa hapo kwa sababu alikuwa hajui kwamba hii ni brand ipi, alifocus sasa kuangalia nini? Kuangalia actual kitu gani ni kizuri, tofauti na alivyokuwa anaangalia mwanzo kwamba mi bwana ni Canon mimi. Kwa sasa hichi kitu kinatu affect sana. Kwa sasa kitu ambacho mimi ningependa sasa kushauri kama conclusion kwenye mambo ya kamera, wewe ambayo unaihandle kamera utafanyaje? Ndio utadetermine ni matokeo gani utafanyaje utayapata. Alafu mwisho wa siku kwa professional production, unafanya photo production au unafanya video production, lazima kuna vitu ambavyo tunaita post production. Utarekodi image, kama utapiga picha, utapiga picha katika raw, alafu baadaye unakuja kuifanyia Post production utaanza kuiedit, kubadilisha green, kubadilisha tint, kubadilisha nini, kubadilisha nini, umeona? Kwa hiyo vitu vyote vita affect overall ile outcome. Lakini pia kwenye video hivyo hivyo, kwenye kamera hizi zinazokuja siku hizi kuna kitu kinaitwa log. Log ile ni format ya video ambayo ukirekodi image inakuja na higher dynamic range, lakini image ukiangalia unairekodi ikiwa flat, yani haina rangi yoyote. Kwa maana yake kwenye post production sasa ndio utafanyaje? Utaanza kuanalyze kwamba sasa rangi hii iwe hivi, rangi hiyo hivi, kitu hichi kiwe hivi. Kwa sasa kitu ambacho ninapenda uelewe ni kwamba sana sana brand doesn't affect the outcome. Yani mtu yeye ndo ana affect nini matokeo ya kazi ambayo anaifanya. Kwa kama mimi na shoot, tusipende kujipa excuse. Mimi nilivyohamia Sony nilipata changamoto, nikawa nawaza mbona kama sipati kitu nilichokuwa nakipata kwenye Canon. Kwa watu kuna hali fulani wanaamini kwamba brand fulani ndo kali. Mwingine anaweza kaamini Fuji ndo kali, si Panasonic ndo kali, Nikon ndo kali. Ukija technical kuna baadhi ya vitu sasa ambavyo labda autofocus. Kuna vitu ambavyo labda ni hiyo color science, na color science yenyewe kipi hasa? Magenta, labda cyan, yani color ipi? Kwa mwisho wa siku vitu vyote havina mchango sana kwenye outcome ya nini ya kazi. Kwa sasa kwa wewe kama unataka kubadilisha kamera ni wewe, lakini hicho kitu ndio unapaswa kukielewa kuhusiana na nini na haya mambo ya brand kwamba ni Nikon, ni Sony au ni nini. Japo kuna vitu ambavyo ni technical sasa ambavyo kwa kila kamera inavyo. Kwa mfano kama ambavyo nilisema mwanzo, kwa upande wa Sony kwenye low light performance wanafanya vizuri, umeona? Haya, unakuja kuna vitu vingine technical, kwa mfano swala la bitrate. Bitrate inakuja kudetermine ile quality au ule uzito wa ile image ambayo unakuja kuipata. Kuna bit depth, kuna kamera zina shoot 10 bit, kuna zingine zina shoot 8 bit, umeona? Kwa hiyo sasa hivyo vitu vyote vinakuwa vinafanana kwa kamera zote. Kwa hiyo it means, lakini swala la brand kwamba hii ni Nikon au ni Sony, maana yake hilo swala lilivyokaa ni kitu ambacho wanaita watu ni mice, ni kitu ambacho watu wanavyokifikiria na kukichukulia sivyo exactly kilivyo. Kwa sasa kama una kamera yako tu enjoy kutumia kamera yako, jifunze limit za kamera yako. Ukishazi overcome hizo limit, manake utakuwa na uwezo wa kuitumia hiyo kamera yako kupata kile kitu ambacho unakitaka. Kwa kama unataka kitu fulani, tumia hicho hicho kifaa chako. Kwa hiyo mtu unaweza kufanya kitu kikubwa tu kwa kamera yako hiyo hiyo. Kwa hiyo sio lazima ubadilishe labda brand au kusema kwamba ukishabadilisha brand ukaingia brand nyingine ndo na nini. Japo kuna vitu technical ambavyo vinatofautiana kati ya kamera na kamera. Kwa sasa unatakiwa uvijue hivyo vitu kwamba mimi nataka nihamie Sony. Na nahamia Sony kwa ajili ya kitu gani ambacho nimekikosa kwenye Canon. Haya, ukiingia kwenye Canon kuna vitu ambavyo utakuwa huvipati tena ambavyo vilikuwa kwenye Sony. Kwa sasa sana sana kinachomata ni outcome. Na mara nyingi outcome yenyewe unaipata baada ya kumefanya post production, umefanya color grading au umefanya color correction. Kwa hiyo itabadilisha uhalisia wa kile kitu ambacho kimetolewa na nini na sensor. Japo vitu technical bado vinabaki na sehemu yake, vitu kama higher dynamic range, vitu kama color science, vitu kama uwezo wa autofocus, vitu kama detail kwamba sensor yake na nini, lakini vitu hivyo sana sana brand isikuchanganye. Brand yoyote inaweza ikapata kitu kizuri. Kwa hiyo ndio ilikuwa video yangu ya leo. Karibu katika video nyingine, na nimezungumza haya kutokana na uzoefu wangu wa kutumia kamera tofauti tofauti. Asante, karibu katika video nyingine. Kumbuka kushare, kumbuka kusubscribe, lakini kama una swali lolote kuhusiana na mambo ya kamera, mambo ya drones, unaweza ukaweka kwenye sehemu ya comment na mimi nitaifanyia kazi. Asante sana, karibu katika video nyingine.